Kama region ya hii Mount Kenya, ya kwamba sisi tumepatiwa kazi na ya kwamba ile kazi tumepatiwa na wale watu wote wameteuliwa, tumeteuliwa ndio turudishe shukrani na mkono kwa watu wale walichagua. Na ukasema hii Mount Kenya region hatutaaibisha ile nia njema yenye rais ametuonesha. Na huyu Gakuya ameongea hapa akasema, Your Excellency, sasa ni wakati wetu wa kulenga, hatutaki mtu ya kuja kusumbua sumbua wewe at this time. You are the one who is leading this assault moving forward. Tunataka utembee uendelee, na nataka niwakumbushe viongozi wote, Your Excellency, with due respect, even you, that in another, saa hizi tushamaliza mwaka mmoja na nusu kutoka siku ile tulikuwa pale Sagana. In another 3 years tutarudi pale na wewe, na utasimama tena utatuambia yale mambo ulituambia kuliendaje, did we do what we said? Na ndipo unasikia mimi nataka kusema kwa uwazi ya kwamba kama viongozi tuseme ile tunasema mchana hapa hadharani na tufanye hiyo ikiwa usiku. Let's not speak one thing in the daytime and do the opposite in the night. Your Excellency, saa hizi sisi tunataka tukushikilie. Mtu anakupenda, hakupendi, afanye nini? You are the deputy president of this country. Moving forward, wakati itafika siku ya accountability, it is you. We shall ask you as a people. We give you the opportunity to lead us. You led us. What did you bring us home? Na ndio ukirudi sasa, wakati tunarudisha rais wetu William Ruto, tunataka utarudi na yeye. But whether we like it or not, whether you like it or not, there are questions you will have to answer to us. Did you do what we agreed? Did you lead us well? Did you tell every leader in the daytime when they are right and when they are wrong? Because watu wengine wanakuja wanasema, Your Excellency, huyu Gakuya amesema hapa, msisumbue rais, msisumbue deputy president, kwa vile tunataka endelee na kazi. Your Excellency, this region works in harmony. The work of a governor, the work of every MP, the work of every MCA zinashikana namna hii for you to deliver on your vision. Na so when we are speaking ya kwamba mtu asikuje kusema saa hizi ati mimi nataka kazi ya deputy president. We give it to you. It's your job. This is time to work for you. Hata kama mimi nikiwa wapi ningependa kuwa deputy president, I'm not going to come and tell it is your time. It is your time for you to do that. And we respect that for you to do that. Your Excellency, I want to hear also, because we respect you, what do you say yourself as our deputy president? Wakati pia viongozi wengine tunakuja tunasema na mimi nataka kukua MP, na mimi nataka are we going to entertain at this time when as the UDA KK team we are saying we are going to deliver? Ya kwamba tutakuwa tunasema saa hizi nimekalia hapa lakini nataka ile, nataka ya rais. We are saying very simply, in 5 years, kiti ya rais itakuwa open, kiti ya deputy president itakuwa open, kiti ya MP itakuwa open, kiti hata ya governor itakuwa open. But our point here, Your Excellency, is very simple. Hata Biblia inasema there is a time for everything. This is the time to work, Your Excellency. It's time to work. Ni wakati wa kufanya kazi kwa hii kaunti yetu. Na mimi nimesema, Your Excellency, niseme hayo kwa vile mimi hawa watu walinipatia kazi and I intend to deliver on the job they gave me. Ndio tunakaa hapa. Nilihama kutoka Nairobi, Excellency, when I was a senator. Now I live here so that I can wake up to the issues of these people. Ya mwisho yangu, Your Excellency, my last point, Your Excellency, is ni vizuri tumesikia maongeo moja mbili hapa kwa viongozi. Nataka niulize, Your Excellency, because you have been a leader, you have been an MP, now you are our deputy president. Unajua mambo ya sheria. Are we saying ya kwamba sisi tunataka tukuulize, Your Excellency, maswali ya serikali ya Jubilee? Auditor General akienda kuandika neno lolote, tukuje tuulize William Ruto na Rigathi Gachagua mambo yale yalitendwa na serikali ya Jubilee? No. Your Excellency, let us be truthful. Because zile report za Auditor General zenye zimetolewa saa hizi ni zile za serikali zilipita. I am answering to the issues of zile serikali zilikuwa za kina Kabogo, serikali zilikuwa za kina Waititu, zilikuwa za kina Nyoro. That is the report that is out. So when we are saying we want to discuss about the issues of the county of Kiambu, Let us be honest. Tusiweke tu kupamba pamba hivi so that you get an opportunity to see things. Lastly, Your Excellency, I want to put it on record, and I respect you and I respect this leadership. Hao watu wa Kiambu watakwambia, when I came to government and I saw in Kirigiti that I would lead this county in truth, Your Excellency, I inherited a pending bill of 7 billion when I got into office. Right now, I have reduced that pending bill by paying our people. We are down to 4.9 billion. And in another 3 years, we are going to clear it. Your Excellency, for the last 3 governments that were in office before me, no government built even one classroom in this county. Now, I have built 234 classrooms in 128 schools and completed, Your Excellency. When I came into this office, Your Excellency, you and William Samoei Ruto, our president, you told us, let us work together. And you gave us the lead of what the bottom-up agenda is like. I want to put it on record, Your Excellency, so that it is clear to the people of Kiambu. When I came to office, Your Excellency, in pursuit of the bottom-up agenda, I took the program that mlikuwa mmetengeneza. Now, more than 3/4 of our farmers tulipatia fertilizer ile yenye tulisema tupatie free of charge. We have been distributing farm inputs, Your Excellency. Tumepatiana mahindi kwa kila mkulima, Your Excellency. Your Excellency, when you said ya kwamba tushirikiane mambo ya health, Your Excellency, you agreed with us when we met with you in IBEC and Summit ya kwamba tutawashika hawa wananchi, especially the ones who are at the bottom, and make sure ya kwamba tunaweka kila mwananchi kwa hali ambapo hakuna maskini yoyote anaweza kosa kuingia kwa hospitali kwa vile hana pesa akose kutibiwa. Your Excellency, as we speak this afternoon, in Kiambu County, I have put 400,000 people of Kiambu on the program called Kiambu Afya or Wamatangi Care, where they pay nothing to go to any public hospital in this country, Your Excellency. As we are speaking, Your Excellency, I have built 16 level 3 hospitals as we are speaking at 80% completion, Your Excellency. Never before in this county, wakati mambo ilikuwa inapeanwa hii ya bursary, Your Excellency, I found when I came to office less than 1.5 years ago, bursary ilikuwa once per year, 100 million. Today, Your Excellency, we are giving bursary at 5 than 1 year. And we are distributing it 5 times per year, so no child can be left at home, Your Excellency. We are completing level 4 hospitals in sub-counties where Mheshimiwa Koimburi comes from. Mheshimiwa Koimburi should be able to tell you, Your Excellency, that at his time when he has been the MP for Juja, Juja, which has a population of almost 700,000 people, had no single level 4 hospital. I've built for him and the people of Juja a level 4 hospital that is 80% complete, Your Excellency, at this time. Mheshimiwa Kiragu there will tell you, he had a project for a level 4 hospital which was stalled for 8 years. His sub-county has no level 4 hospital. I am 80% complete in completing that hospital for him. Your Excellency, in Karori, where you are the DO, and we thank you because you know this place more than anyone else. We built a hospital there that was a moribund. Now, as we speak, that hospital, I have built a full level 4 hospital, and it is 80% complete, Your Excellency. It is 60% complete, Your Excellency. We are saying something very simple. We are saying something very simple, Your Excellency. Sisi tuko hapa kufanya kazi. Na mambo ya siasa, hatutaki siasa this time, my people of Kiambu.